Kama ingekuwa hivi, lakini nashukuru Mungu limetiki mpaka hivi kama mnavyoliona.
Bwana, Kulandana, kwa namna ambavyo watu wamejitokeza, hii kwako binafsi inaacha deni gani?
Hii kwanza kwangu inaacha deni. Kwanza mimi napenda maendeleo ya vijana wenzangu hapa Chalinze, pale nilipofika mimi na wenzangu wafike. Pili, hili tamasha nimeandaa kama ni fursa kwa wao kuonekana na kujitia hamasa, kwa sababu unajua unapocheza na wachezaji wakubwa ambao wao wameishia kuwaona kwenye TV tu, inakuwa hamasa kwao, kumbe wanajua kumbe inawezekana mimi kucheza na nikawa kama Kulandana. Kwa hiyo na imani kwa kupitia haya matamasha watakuja kina Kulandana wengi hapa, nadhani nyinyi wenyewe mnawaona hapa. Ukiacha timu yangu mimi, lakini timu ya Chalinze Combine kuna vipaji vingi mnaviona na wanacheza mpira mzuri, na imani watafika mbali tu.
Ikiwa ni kwa mara ya pili yanafanyika hapa, pengine tutarajie mambo yanavyoendelea ama miaka ya mbele kwa ama mkoa labda pengine na maeneo, au itafanyika tu hapa hapa Chalinze?
Kwanza kwa hapa Chalinze hamasa mpira sio kubwa sana, japo watu wanapenda mpira. Yaani watu wanapenda mpira lakini hamasa tu ndo wanakosa. Na kama haya matukio nayoyafanya watu wanaona na wanaitika kama hivi, inakuwa vizuri, kwa sababu ukiangalia tamasha la kwanza lilikuwa kama hivi, na imani na hili tamasha la pili lipo kubwa zaidi. Kwa hiyo kwanza malengo ya kufanya haya yote tupate uwanja hapa. Najua kuna uwanja kwa mheshimiwa kule unatengenezwa, na imani ukishapona na pia hapa mjini sisi tukapata kiwanja kizuri. Furaha yangu siku moja ili tamasha langu lionekanike live kwenye Azam TV, hiyo ndo furaha yangu. Na pia napambana kutafuta wadhamini na kutafuta viwanja vizuri ambavyo vinaweza vikawezesha kuwa Azam TV hapa live.
Tumeona mkusanyiko wa wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri katika ligi, kina Karabaka, Chasambi, Mchelenga na wengine wengi ambao wapo kwenye tamasha hili. Kwako binafsi inakupa moyo kiasi gani kuona unaungwa mkono na wachezaji wenzako wengi ambao mnafanya vizuri pamoja kwenye ligi?
Kwanza mimi napenda kuwashukuru. Unajua watu wameacha kazi zao, wamekuja hapa, wamekuja kunisapoti mimi, na pia akina Karabaka, Mambi, wote mnaona akina Kiimbwa, wote akina Sadiki, wote haya mimi nimecheza nao, sio hapa tu, tulishakutana huko. Kwa hiyo ina maana ligi kuu imekuwa kama ni fursa mimi na wao kukutana. Kwa hiyo kama kwenye matukio haya hata wao pia wanaanzisha matukio kama haya, na pia mimi naenda kuwasapoti, na mimi nikianzisha kama hivi wanakuja kunisapoti, mimi nafurahia hivyo.
Mwisho kabisa, wewe ni kama role model wa maeneo haya ya Chalinze. Tunaingia katika msimu wa pili wa ligi. Watu wa mtegemee Kulandana wa namna gani, na ikiwa tayari umeshaondoka Fountain Gate, tutegemee kipi kikubwa kutoka kwako?
Napenda kuwaambia mashabiki zangu wajiandae tu kwa burudani nzuri, kwa kile ninachokifanya, walichokiona kitakuwa zaidi ya pale, kwa sababu naenda kutafuta changamoto, naenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, naenda sehemu ya ugenini. Kwa hiyo mimi huko napokwenda siwezi kukaa yani nikakaa kama nilivyokuwa Fountain, yani kuwa mimi ndo mimi au mimi hapa hii timu nimeizoea. Naenda kwenye sehemu ya ugenini, naenda kuonesha kipaji changu, naenda kuonesha nguvu yangu. Ina maana walionichukua wao wanahitaji msaada wangu mimi ili kuinua timu pale ilipokuwa na kusogea mbele.
Na licha ya kwamba haupo tena Fountain, lakini nimeona baadhi ya viongozi wa Fountain wakija hapa na kukupa support. Pengine wapo ambao walisema labda Kulandana kaondoka vibaya Fountain, unawaambiaje?
Hapana, mimi Fountain sijaondoka vibaya. Kwanza napenda kuwashukuru viongozi na timu kwa ujumla, kwa sababu wao mimi ndo wamenitangaza Tanzania hii. Bila wao mimi nisingejulikana. Ndio maana hata nilivyoondoka nimeondoka na wao kwa amani, wameniruhusu na pia wamenipa baraka zote huko napokwenda. Nikishindwa nitarudi nyumbani. Hivyo ndio maana hata leo hapo mwakuta viongozi, mwakuta yani watu wa Fountain, hata gari tulotumia mmeiona nyinyi wenyewe. Ina maana kama ningeondoka kwa ubaya Fountain, hivi vitu vyote visingefanyika hapa.
Asante sana na kila la heri.
Asante sana.